Leo moyo wako umeumia sana, una uchungu kiasi cha kukata tamaa.
Sana. Ndio.
Ulitamani kwenda kusoma mahali fulani, lakini unaona dalili haziko vizuri na unaumia kwa ajili ya mama yako.
Ndio. Ndio. Sana.
Kuna jambo linaendelea kwa mama yako linauchoma sana moyo wako.
Sana.
Kuna jambo linaendelea kwa mama yako linakuchoma moyo wako na linakufanya usikie hasira kali kwa ajili ya baba yako. Unasema hivi, baba ni mwanadamu, ni shetani, ni mzimu, ni nini?
Ni kweli, ni kweli jamani, ni kweli mama yangu ameteseka sana.
Ni harimu kwa jina la nani?
Yesu.
Anaweza.
Ni kweli, ni kweli.
Unasema hivi baba ni shetani, ni pepo, ni mzimu.
Jamani, ni kweli. Ni kweli mama yangu ameteseka sana.
Usiku wa leo hujalala ukilia hivi.
Kweli kabisa.
Unamwambia Mungu niue, kwa nini unanionyesha mambo kama haya?
Ni kweli jamani.
Maisha yangu yameharibika kwa sababu wazazi wangu hawakai vizuri. Mungu, uko wapi?
Ni kweli jamani, ni kweli jamani.
Bwana Yesu leo anaenda kutengeneza mambo. Na anakuachilia upako wa kuisaidia hiyo familia.
Yesu, asante Yesu, asante.
Amesababisha maombi yako yani moyo wako umejaa vitu.
Asante Yesu, asante.
Hata kuomba huwezi.
Ni kweli jamani, ni kweli.
Una wiki ya tatu huwezi kuomba, huna hamu ya kula, mpaka tumbo lako limeanza kuchoma choma hapa juu.
Ni kweli, ni kweli jamani. Ni kweli, ni kweli, ni kweli jamani, Bwana Yesu. Oh, Yesu, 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 asante.
Huyu Yesu leo anakusaidia.
Asante Yesu, asante Yesu.
Huu mzigo ni mzito sana, wewe ni binti mdogo, leo anakutoa.
Oh, asante Yesu. Asante Bwana Yesu.
Atampigania mama yako.
Oh, asante Bwana Yesu.
Aibu kwa mama yako inafika mwisho.
Asante Yesu, asante.
Mungu amemkumbuka mama yako.
Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mama yangu, asante. Asante Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu, asante.
Pigia Bwana makofi kwa ajili ya msichana. Hataaibika tena. Na wewe hautaaibika kwa jina la Yesu. Wala mama yako, wala yule anayekutunza.
Amen.
Mungu amesikia kilio chako.
Amina.
Amen.
Mungu amesikia kilio chako.
Amen.
Anaenda kukuponya kwa ajili ya utukufu wake, ili uwe na kitu cha kushuhudia.
Amen. Amen. Amen.
Hautalia tena.
Asante Bwana Yesu.
Wewe ni mwanaume lakini kila saa unalia. Kama mimi naona moyo wako unavuja matone ya damu kwa uchungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Mungu, kwa nini uniponye?
Ni kweli.
Mbona kwako yote yanawezekana?
Amen.
Alikuwa anasubiri utubu.
Amen.
Kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo, anaenda kubadilisha mambo.
Amen.
Pokea uzima ukaishi tena. Alitaka tu itengeneze.
Amen.
Wewe dada. Ulifua na nani?
Naam.
Ulifua na baba lini?
Siku nyingi kidogo.
Mume wako yuko wapi?
Hapa.
Mume wako yuko wapi? Njoo ndani. Mungu amekuhurumia. Inua mikono yako juu. Naachilia nguvu, roho ya maombi, upako. Pokea neema. Ataomba huyu kama kichaa. Kuanzia hapa atakavyoinuka, maisha yake yatakuwa kawaida tena. Nani alifariki?
Baba.
Robert ni nani?
Sifahamu.
Robert.
Ndiyo.
Mtoto wako wa kike yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi?
Yupo Mbezi.
Kaolewa na nani?
Hajaolewa.
Kaolewa na nani?
Hajaolewa, ni mwanafunzi. Ndiyo.
Kuna binti uliishi naye kwako, ni mtoto wako, ni kama mtoto wako. Ndio naye mzungumzie.
Aha, binti.
Kweli ndio maana nikaacha kumwombea. Nikasema
Sasa ukisikia kaletwa kwenye box utafurahi.
nitalia.
Kuna mambo alikufanyia mimi najua.
Ndio.
Alikosea adabu.
Kabisa, na mpaka nikaamua kumwacha kama alivyo. Ndio.
Basi leo mimi nataka nikueleze mambo yako hayafunguki, machangamoto uliyo nayo yote ni kwa sababu Beti, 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 Beti.
Amina. Amina, amina.
Ukimsamehe leo kama amen.
Ndio. Ni kweli aliniumiza sana nikamwacha kama alivyo. Ni kweli.
Leo Beti anatoka ndani ya moyo wa mama.
Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe.
Mwambie Mungu nisaidie leo namtoa huyu mtoto. Mambo aliyonifanyia ni mabaya sana, hayaelezeki, ni ya aibu. Beti,
Asante.
mama yupo?
Ndio.
Huyu Beti aliumiza sana moyo wako. Kwanza ulihangaika naye sana. Sema zoom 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 zoom. Sema download. Hiyo tu ndio inafunga maisha ya huyu mama. Ndio maana kila kitu hakifunguki mama.
Asante Yesu.
Changamoto kwako imekuwa yani umechoka. Kila unachokifanya kinataka kutengenezeka, kinafika mwisho kinaharibika.
Ni kweli.
Beti ndani ya moyo wako ni kitu cha miaka mingi.
Amina. Amina, ni kweli niliachia bado mdogo kabisa.
Na siku ikasema kidogo hivi.
Mpaka nimemuozesha, mpaka nikamuoza.
Oh. Namuinua Bwana. Baba namuombea huyu mama. Yesu anakubali kutengeneza na kuachilia kabisa. Kumbuka maisha yake. Mimi namuinua Yesu namuinua Oh, namuinua. Pigie Bwana Yesu makofi. Hiyo tu ndio inayofunga maisha ya huyu mama. Lakini Mungu anaenda kumsaidia. Na wewe yule mtu aliyekaa ndani ya moyo wako siku nyingi, leo Shishaki anaondoka. Inua mikono yako juu. Wewe unaitwa nani? Nataka nikuombee usigongwe na gari kama ulivyoota kwenye ndoto.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Umeelewa?
Nimeachana na mume.
Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru pepo uliyejipanga kumharibu huyu msichana maisha yake wiki hii kwa ajali, toka mara moja. Fanya toka. Toka, nasema toka. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie. Fanya hata kufa. Ilikuwa wiki hii agongwe na gari apotee, ni uongo wa shetani. Afingo. Mume wako yuko wapi?
Sina mume, nilizaa mtoto lakini hadi mpaka sasa hivi hamjui mtoto wala hatuna mawasiliano.
Nataka nikuulize, mume wako yuko wapi? Ulizaaje mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Hapana.
Si kuna mwanaume amekutenda sana we.
Ndio.
Anaitwa nani? Yaani alivyomchukia hata jina hamjui. Yosefu Leo namtoa ndani ya moyo wako. Uchungu mkali amekusababisha hata ndugu zako wamekukataa, na ulitakiwa usome shule wakusaidia masomo. Amekutoa na kwenye kazi, unahangaika na mtoto na kipato chako ni kidogo, unaishi maisha ya kuhangaika, uchungu. Anamwambia Mungu, nilikutana kwa nini Mungu umeruhusu?
Kweli.
Msamehe Joseph.
Nimemsamehe.
Msamehe kabisa. Huyo ndo anafunga maisha yako. Antichungu. Joseph, toka ndani ya moyo wa mwanamke na mapepo yote yaliyo ndani yake. Inua mkono wako juu. Toka, toka, toka. Toka nyie mliofunga maisha yake. Kwa jina la Yesu. Achia moyo wako. Achia, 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 achia. Mwachie, mwachie. Toka, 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 toka. Na warudisha uchagani. Toka. Achia fedha yake, achia ndoa yake. Oh, mwakani mwezi kama huu atakuwa kwenye ndoa nzuri sana. Toka, toka. Fanya. Mwachie. Ataolewa. Na uchungu ambao Joseph ameleta ndani ya moyo wake, moyo wake leo unapona. Achilie. Na wewe pokea furaha. Simama, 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 simama. Cha kwanza kinachokufunga ni hicho. Usitafute mchawi wala maombi.
Amina.
Inatakiwa ufanye nini?
Niache Mungu.
Umeshamsamehe?
Nimsamehe.
Una uhakika kabisa?
Kabisa.
Unajua mimi nikikwambia umsamehe, ukimsamehe ukitoka hapo nje utaona amekuwekea hela kwenye M-Pesa. Kwa Mungu hakuna shortcut. Samehe mkubaliki. Kacheka sasa hivi ananipenda. Umekubali kumsamehe?
Nakubali.
Ah, hajaondoka ndani yako bado. Toka, achia. Mkono wako juu basi. Umemsamehe? Umekubali kumsamehe? Msamehe, mimi nataka uolewe bwana, ndoa nzuri.
Nimemsamehe.
Basi inua mikono yako. Mapepo, funga macho yako. Mapepo mmezuia huyu asiolewe, mkamwondoa Josefu. Haya, ondokeni, amemsamehe Josefu, anaolewa mwakani. Toka kwa jina la Yesu. Pepo mahaba, mwachie, mwachie. Wewe uliyemletea pumu, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Pumu, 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 pumu. Ondoka, achie kifua chake. Ana pumu, ataolewa tena, atazaa vizuri. Pumu kwa yeye, kwa yeye, kwa yeye, kwa jina la Yesu. Pumu, bye bye. Toka, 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 toka. Mwachie, mwachie. Eh? Tena amekuwa lete hapa, hataki kutoka. Ondoka, una unachomdai. Utoki kwa nini? Wewe si uende wapi? Kwani si utoka makaburini upajui kwako? Toka! Fanya haraka kwa jina la Yesu. Toka. Kwani unamdai nini?
Nataka roho yake.
Ah!
Nataka roho yake.
Basi roho yake leo imerudi kwa Bwana Yesu. Fanya haraka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Toka. Jivue. Jivue, jivue, jivue. Nasema ondoka, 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 ondoka. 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 Ninavunja hiyo nguvu ndani yake. Naweka moto kwenye hicho kifua. Moto kwenye hicho kifua, hata kufa kwa pumu. Ataolewa. Ondoka, nenda makaburini. Kakimbia, mpigie Bwana Yesu makofi.
Labda nimepata kazi sehemu, yaani unakuta nikilala usiku kwenye ndoto mtu anakuja anatoa, yaani unakuta nimekaa reception mtu anakuja anatoa, alafu sikutoa.
Anakuja. Au umeandika barua yako ya application, unaona anaichana au anaitoa kwenye zile barua zimepangwa kama 10, unaona mtu kaichomoa. Amekimbia kwa jina la Yesu. Sasa utapata kazi, utapata kila kitu. Pokea neno katika jina la Yesu. Nenda. Unaitwa nani? Hiyo ndio shida yake, na Mungu wa mbinguni amemfungua leo. Unaitwa nani?
Epi.
Unakaa wapi?
Msimbazi.
Unaishi na nani?
Naishi na dada yangu.
Yuko hapa?
Eh.
Dada uko hapa?
Hapa hajaja, yupo nyumbani.
Wewe umekuja na nani hapa?
Nimekuja mimi mwenyewe.
Una watoto?
Hapana.
Umeolewa?
Bado sijaolewa.
Unapenda uolewe?
Ndiyo.
Mbona mimi naona upendi uolewe, unapenda ufanye kazi. Unajua kwa nini haupendi uolewe?
Hapana.
Kuna mtu alikufanyia kitu ambacho sio mwafaka, akaumiza moyo wako,
Ni kweli.
na ukasema kwa nguvu, na ukasema kama kuolewa ni hivi, mimi sitaki na siwezi kumsamehe, na ni siri yako, hamna mtu anajua.
Ni kweli. Ni kweli.
Tukubomoe
Prophesy.
jina la nani?
La Yesu.
Uko tayari kumsamehe leo?
Ndiyo, niko tayari.
Unaumia ndani ya moyo wako.
Ni kweli.
Hata hivi ninavyoongea na wewe unasema nabii amejuaje? Ni Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Ni siku nyingi
Ni kweli.
ile hali ya kujichukia na kujikataa. Wewe hapa ninavyoongea na wewe hauna mwanaume na hutaki mwanaume, na hata ukiona wanaume unawachukia, lakini sio wakuzaa.
Ni kweli. Ni kweli.
Upendi mtu akwambia hata ujambo, unaona yale yale.
Ni kweli.
Hicho kifungo kwanza umsamehe. Anaitwa nani?
Jafet.
Jafet. Leo unaondoka ndani ya moyo wa huyu msichana aolewe.
Amina.
Sasa unaelewa? Jafet ndiye anayesababisha wewe ufanikiwe.
Ni kweli.
Kwa sababu kila unapomkumbuka na mambo aliyokufanyia, kitendo alichokufanyia, unaumia sana.
Ni kweli.
Na unamwambia Mungu, sitamsamehe huyu mtu.
Ni kweli.
Oh. Mungu anakuhurumia leo, msamehe. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
Unafanya nini?
Nafanya biashara.
Mimi nataka nikufungulie pesa yako yote ambayo wachawi wameificha Kimbiji, nikurudishie.
Asante, nashukuru
Unamwahidi nini Mungu?
kumtumikia. Ndio.
Haya. Pokea pesa yako iliyofichwa Kimbiji kwa jina la Yesu. Unaitwa nani?
Irene.
Unasoma? Wapi?
Nimemaliza darasa la saba.
Baba yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Mbona unaumia ndani kwa Ajili ya baba alifanya nini?
Ameachana na mama.
Huyu mtoto namuona rangi yake kama Nabii Olivia, lakini ana uchungu kiasi cha kukata roho. Anaumia na haoni kesho yake. Hivi huyu baba kwa nini amemfanyia hivi mama yangu? Moyo unauma. Hata umefanya mtihani kwa shida sana.
Ndio.
Lakini Mungu ni ajabu, maswali mengi uliyakumbuka.
Ndio.
Mimi nimekuita hapa nikuambie, hata kama baba ameharibu, we utasoma mpaka chuo kikuu. Utasoma. Ameshaachilia malaika. Kuna kitu kitampata kule, atarudi kwa mama yako kwa magoti. Msamehe. Msamehe. Unamwona mtoto anavyolia? Kamera waonyeshe. Huyu mtoto hata ukimpa chai na vitumbua na mayai na sausage na kila kitu, yeye analia hivi asubuhi. Nani kaja naye? Ana uchungu sana huyu mtoto. Hana raha, hana furaha yoyote. Huyu nani wako?
Huyu mtoto wa shemeji yangu.
Ana huzuni, unaona?
Ni kweli. Ni kweli.
Na ana hasira na baba yake.
Ni kweli.
Baba yake amekuwa mnyama.
Ni kweli kabisa.
Amekuwa mkorofi, sio yule kabisa.
Ni kweli kabisa.
Ona mtoto alivyo. Ona, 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 ona. Lakini nampenda Bwana Yesu, leo anamfungua. Amemwacha mama yake, anahangaika nao yeye.
Ni kweli kabisa.
Mama yake anaumwa vidonda vya tumbo vikali.
Ni kweli.
Pigia Bwana Yesu makofi. Roho ya uchungu na hasira, mwachie msichana. Toka. Toka, inua mkono wako juu. Toka. Tokeni mapepo yote mlioleta huzuni. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie. Atasoma mpaka chuo kikuu. Atasoma. Atasoma kwa jina la Yesu. Ni injinia huyu. Toka kwa jina la Yesu. Achia moyo wako. Mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie. Achia moyo wako. Nyosha mkono kwa huyu mtoto. Nyosha mkono. Mwombee. Mwambie Mungu fanya kitu kwa maisha ya huyu mtoto. Baba, ninamweka msichana huyu mikononi mwako, naondoa roho ya uchungu. Kuanzia leo atapata amani katika jina la Yesu. Mungu, mrudishe baba yake na mama yake, waishi maisha ya ndoa kama zamani, na kata kila kamba ya shetani iliyomuondoa katika jina la Yesu. We mama mdogo, njoo mkumbatie. Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Unaweza, Yesu unaweza, unaweza, unaponya, Yesu unaponya, unaponya. Unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Mume wako yuko wapi?
Amefariki.
Ana uchungu mkali sana kwa habari ya mume wake. Uchungu mkali kwa ajili ya mume wake. Mlijenga naye?
Ndio.
Shemeji zako wanakufanya nini?
Mbaya sana.
Nyumba yenu iko wapi?
Kongowe. Mbagala Kongowe.
Ya vyumba vitano.
Ni vitano kwa wastani, lakini ni 3,060 na nyumba ya nyumba.
Wewe usinisaidie, mimi niko pale nje kwako. Sasa hivi niko nje kwako. Wakati Nje kwako kuna nyumba kubwa kwa huku na nyumba yako kwa nje hujapiga chupi kabisa rangi kama hivi.
Yenyewe haijaisha bado.
Haijaisha. Ya vyumba vitano. Ndio maana nimekuambia nyumba yako ina vyumba vingapi?
Vyumba vitano kwa wastani.
Ndani kuna viti vya makochi vya maua maua ya rangi ya brown vya zamani sana.
Bado hatujahamia.
Kuna watu pale.
Ndio.
Kuna mtu pale anaishi. Ana viti vya zamani sana vya maua maua.
Jirani, lakini si mbali, tulikuwa egesha bado hatujahamia.
Pale kwenye ile nyumba kuna mtu anachunga ile nyumba.
Sina uhakika.
Pale kwenye mimi nimejuaje na nyumba ya vyumba vitano? Hajaelewa eh? Tumsamehe kwa sababu ni Fatuma eh? Lakini angekuwa ni Grace angelijua mimi nani. Kwenye ile nyumba kuna mtu pale, mimi naona kuna mtu pale anachunga, kuna mtu anafukia dawa sana kwenye hiyo nyumba. Kwenye chumba cha mwisho ambacho kina majani majani mengi.
Vyote vina majani
Kuna hiki chumba cha mwisho ni kama msitu.
Ndio.
Anachimbia dawa, anapika dawa, anafanya fanya vitu vingi, lakini ametumwa.
Naweza nikakubali. Kwa hilo naweza nikakubali.
Sio unaweza ushaenda mahali akakwambia kwa anafanya uchawi kule, wewe usikumbuke kwenda. Ni haribu kwa jina la nani?
Haribu la Yesu.
Kuna rafiki, wewe unaamini sana Mungu. Wewe unaamini sana Mungu. Unasali sana, unaswali sana, unamtegemea sana Mungu. Lakini maisha yako yamekuwa ni maisha ya majuto na kilio.
Yesu.
Hata watoto wanazaa kwa uchungu mkali, unaponea chupuchupu kufa.
Ndiyo.
Huyu mtu yuko pale anachimbia chimbia dawa, nyumba ya vyumba vitano. Uliposimama hapo, mimi nimeona nyumba ya vyumba vitano.
Ndio.
Na nimeona mashemeji zako hawakutendei haki. Ndio maana nimeanza kuuliza mume wako yuko wapi? Lakini leo mwisho wao umefika wa kukutesa. Sio kuharibu, wameua kabisa moyo wako.
Na kila wanafanya visa na wenyewe wanataka waniue hata mimi.
Si yule mtu alikwambia? Kuna mtu fulani zamani mlienda. Maana mume wako alikufa katika mazingira ambayo hamjaridhika pia.
Ndio, ndio.
Leo umelala eh? Jifunikeni na neti kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi wewe. Kuna mahali mlienda zamani kwa mchawi mmoja hivi. Mchawi mwenyewe hana nguvu vile vile.
Ndio.
Akakuambia mashemeji zako ni watu wabaya sana, achana nao.
Ndio.
Lakini kwa sababu wewe unaamini Mungu kumfuatilia yule mchawi, wala ukwenda tena, wala ukupata amani, wala dawa zake haukunywaga.
Ndio.
Wewe unalindwaga na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mashemeji, ndugu wa yule mume hawakusapoti kwa lolote tena, hawakutaki, wanakuita mchawi.
Ndio hivyo hivyo, na anadai mimi ndo nilifanya hata kama
Wanasema wewe si ndio umemuua?
Ndio.
Wewe hujamuua wala hujui uchawi, wala hujui dawa, wala kwenye ukoo uliotoka hakuna uchawi.
Ndio. Sana sana.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu, hii nyumba, ule uchawi wanaofukia pale, natuma malaika wanaenda kufukua sasa hivi kwa jina la Yesu. Haijalishi wewe ni Fatuma ni nani nani, Mungu anampenda kila mtu wake. Ule uchawi na ufufua pale na ufungua. Utaenda kule na upigwe na stroke wala hutakufa. Na uliota unachanganyikiwa.
Nakosa amani kabisa.
Uliota unakimbia unachanganyikiwa. Ukasema Mungu, watoto wangu, watoto wangu. Hauchanganyikiwi. Wao ndio watachanganyikiwa. Wamekuonea sana, hawakupendi.
Sana.
Tangu mume wako akiwa hai hawakupendagi.
Ndio.
Wanakuita mchawi wewe.
Ndio.
Wewe kila saa nakuona kwenye mswala unafanya hivi unainuka, unafanya hivi unainuka, unafanya hivi unainuka.
Ndio.
Unamwambia Mungu niko hapa nisaidie.
Namkabidhi Mungu. Ndio.
Leo sema leo Mungu anaingilia kati ile swala.
Leo Mungu anaingilia kati hilo swala.
Nyumba yako haitapotea na haki yako haitapotea. Uchawi waliofanya na urudisha kwao kwa jina la Yesu. Kuna
Atakao ni amani.
Tanga ni kwa nani?
Ndio kwetu.
Tanga? Tanga.
Lakini sisi tuko Bagamoyo hapa, lakini asili yetu ni Tanga.
Wewe si umezaliwa Tanga? Hawatafanikiwa, Mungu anakupenda. Amen. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninamweka Fatuma mikononi mwako. Mapepo na uchawi wote waliotuma kwake, ondoka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Mwachie. Nataka nimjue Yesu. Selina.
Siri
Toka.
nijue wokovu zaidi zaidi nijue wokovu zaidi zaidi nijue wokovu nataka one na nizidi kusi anenapo yeye zaidi zaidi mimi nijue wokovu zaidi zaidi fahamu Yesu nijue tena.
Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Wewe kaka uliye hapo mwenye shati ya mistari mistari wa kwanza, Mbagala ni kwa nani? Huo unayegeuka nyuma. Mbagala. Mbagala. Nyumbani kwenu kuna vita kali sana, lakini usiogope.
Go deeper. Zoom, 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 zoom.
Mke wako yuko wapi? Mungu atafanya njia. Mbagala ni kwa nani?
Kwa babangu.
Wewe unaishi hapo?
Mimi naishi hapa.
Mungu anaenda kukutengenezea njia ya wewe kuhamia sehemu nyingine. Usiwe na hofu. Maana sasa unachoka, unasikia kama unachanganyikiwa. Mambo yanajaa yanakuwa mengi. Mbona ongei? Toa mic. Una mtoto? Humu kuna mtoto? Mtoto wako yuko wapi? Mume wako anakufanya nini?
Hapana.
Unafanya nini?
Kazi.
Nenda. Njoo. Ukija hapa ongea kwa sauti. Amen. Amen. Kuna mwingine kwa ushuhuda wako anafunguliwa.
Amen.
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 Unaitwa nani?
Maria.
Unafanya biashara gani?
Hapana, sifanyi biashara.
Unataka kufanya biashara?
Hapana.
Hautaki kufanya biashara?
Mimi ni mkulima.
Unalima nini?
Nalima mahindi.
Wapi?
Nyumbani Tanga.
Ehe. Haya mahindi tangu umelima yamekufanikisha vile ulivyotaka?
Hapana.
Tanga sehemu gani?
Njia ya Bagamoyo.
Kaka yako yuko wapi?
Nani?
Kaka yako
Kakaangu yupo nyumbani.
yupo Tanga.
Ndio.
Wewe naye mnaongea, mnaelewana?
Ndio.
Kaka yako ameoa?
Wengine wameoa, wengine bado.
Kuna kaka ambaye wewe na yeye hamuelewani. Na wewe sio mkulima, wewe ni mfanyabiashara.
Amen.
Ndio maana haya mahindi unalima, ndio maana nimekuuliza una gari nzuri, una nyumba ya kutisha kupitia kilimo.
Hakuna.
Na huu mwaka ulikuwa unajiuliza nilime, silime, nikodishe, nifanye nini? Asikii vizuri. Ana shida ya masikio. Sikaandika kwenye karatasi lake. Au nichungulie, nilizoom karatasi lake. Si umeandika sisikii vizuri.
Hapana.
Karatasi lako litakuja hapa, nitakusomea ulichoandika. Ni Asikii vizuri. Na kaandika pale, yule alimwandikisha.
Hapana.
Unaitwa nani?
Maria.
Uniandikie pembeni Maria, afu wakati wa maombi nitaangalia karatasi lake. Mimi nasema wewe sio mkulima.
Amen.
Mbona hatuelewani leo lugha? Nenda. Sio mkulima, ni mfanyabiashara. Kwenye ardhi unayolima imezindikwa na wewe una ujue hayo mambo ya mazindiko ya pale.
Amen.
Ndio maana uvuni.
Amen.
Nenda. Ukafanye biashara, umesikia?
Amen.
Unaendelea kumwomba Mungu akuguse, anakuambia hii sio, hii ndio. Mtoto wako yuko wapi? Anayekusumbua sana.
Yupo nyumbani.
Anakufanya unalia.
Ni kweli
Anakumalizia pesa.
sana. Kweli
Anaumiza moyo wako.
sana.
Hata unakuwa na shida ya moyo kwa sababu yake.
Ni kweli.
Na vidonda vya tumbo.
Ni kweli.
Anafanya nini?
Yupo anajishughulisha na biashara.
Lakini anakutesa.
Ni kweli.
Anaitwa nani?
Anaitwa Helena.
Tunamfungua hapa sasa hivi. Yale mapepo yanayomfanya akutese leo yanaondoka.
Ni kweli.
Maana umeshamlani, umeshamwambia maneno mabaya mpaka umechoka.
Ni kweli.
Hakusikii kabisa.
Ni kweli.
Ni kwa sababu baba yake yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Baba yake alikuwa hamsikii mama yake. Hivyo hivyo.
Sifahamu.
Wewe huwezi kufahamu, mimi ndo nakwambia. Leo unakaa naye?
Huyu mume wangu? Mume wangu tuko wote.
Leo kamuulize, hivi mume wangu, hivi wewe mamako mzazi? Hivi zamani wanasema vipi wewe na mama ilikuwa kuwaje? Kwani waniuliza? Atakwambia. Mimi nakuuliza tu mume wangu, nataka nijue. Hivi walikuwa wanasema walikuwa wanamsumbua au vipi? Akikwambia yeye njoo Nabii Olivia akufungue. Nikate ile kamba. Huyu mtoto wako ni mzuri.
Ndiyo.
Wala hana mapepo yanayomsumbua, ni vitu vya kule kwa baba yake.
Ah.
Nyanyua mikono yako juu. Mungu anaenda kukupumzisha na adhabu ya huyu mtoto.
Amen.
Una shida nyingine, lakini ya huyu mtoto inakuumiza sana moyo wako.
Ni kweli.
Na ndio imekuleta kanisani.
Ni kweli. Ni kweli.
Mungu anakusaidia.
Amen.
Mtoto ni zawadi Mungu alikupa, haitaki kutese.
Amen.
Amen. Pepo uliyesumbua huyu mama ukamsababishia mtoto wake amtese, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia leo Hatatembea tena na mateso yale. Wewe hauumwi, nenda, ni mzima. Si miguu. Eh?
Miguu inaniuma.
Hauumwi.
Amin.
Nenda. Kwani umeniambia unaumwa? Si mimi naona unaumwa miguu na una hofu. Ni uchawi tu na umeshayeyuka, shishaki amekimbia. Sogea. Mwakani mwezi wa 4 watu watakushangaa.
Amen.
Huyu mwanaume wako wa kwanza yuko wapi?
Yuko Musoma.
Unampigiaga simu?
Hapana, sina mawasiliano naye.
Wala sitaki kabisa.
Sitaki kabisa.
Ana mke kule na watoto.
Ndiyo.
Mtoe basi ndani ya moyo wako leo ufunguliwe.
Amen.
Amen nini?
Nimeshamtoa.
Haujamtoa ndio maana umeniambia sitaki hata kumsikia. Nimekuwa nikijiuliza, huyu babu kizee naye muona ndani yako, kwa nini akimbii? Ndani yako yuko babu kizee. Ndio anakusababisha mpaka leo kuolewa, kuwa na watoto. Una watoto na una mume.
Sina. Ninaye mume.
Mnakaa vizuri.
Hapana, kwa sasa yupo Iringa.
Si mimi nakwambia hauna mume, umekuja hapa umelala umeamka mwenyewe.
Ndiyo.
Sasa tunamuondoa babu kizee, uzae na uolewe, lakini msamehe yule wa kwanza.
Amen. Tamsamehe.
Unajua kusamehe ni dhambi mbaya kuliko ya kuua. Mungu akupe neema ya kusamehe leo. Mtu yote atakaye kukwaza kwa jina la Yesu, uchungu hautaingia ndani yako. Babu kizee, ondoka, huyo aolewe. Vua viatu vyako. Kuna babu kizee. Huyu dada ni mzuri sana. Yaani ni mzuri. Lakini leo anaonekana hivi kwa sababu ya huyu. Toka kwa jina la Yesu, mwachie. We, mwachie. Fanya. Toka, toka. Toka. Kwani nitakutoka? Toka. Huyu anarudi usichana leo. Toka wewe babu kizee kwa jina la Yesu, mwachie. Una kitu unachomdai, umekaa miaka mingi. Mwachie. Fanya. Sina muda wa kubembeleza, ondoka. Nasema ondoka kwa jina la Yesu. Toka. Fanya kwa jina la Yesu. Mwachie. Ataolewa, atazaa watoto wa kike na wa kiume. Umekaa miaka mingi. Jivue. Wewe sio mwanadamu, wewe si mfu, umekufaga. Kwa nini unakaa na huyu? Toka. Toka. Mwachie kwa jina la Yesu. Leo anafunguka na kila atakachokifanya kitafunguliwa kwa jina la Yesu. Ataolewa na huyu mwanaume uliyemfukuzia Iringa, anamrudisha kwake. Atamtunza kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie. Fanya. Jivue, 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 jivue kwa jina la Yesu. Anashangaa Adelina. Toka. Anarudia usichana leo. Unaondoka. Anaondoka. Asha, kwa nini unashangaa shangaa? Adelina, toka. Mwache dada Swami na huyu mama Esther. Ona huko kikazi. Mfunike. Babu kizee anaondoka. Na wewe chochote kilichokufunga kinaondoka kwa jina la Yesu. Jivue. Jivue kwa jina la Yesu. Ata toka, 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 toka. Fanya haraka. Jivue. Kwanzia leo atafanya kazi, atafanikiwa. Ni babu kizee. Kizee kabisa, kikongwe cha miaka mingi. Mwachie. Fanya haraka. Toka. Fanya haraka. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Umekaa miaka mingi. Pigia Yesu makofi. Unaitwa nani?
Najala Mnadi.
Ulipolala leo kuna mtu alipika Inua mikono yako juu. Mungu anaenda kukuweka huru kabisa. Bwana Yesu anakupenda. Bwana Yesu anakuwazia mema.
Asante Yesu.
Anakupumzisha na mateso.
Asante Yesu.
Wewe umetokea wapi kule nyumbani kwenu ulikozaliwa?
Kahama Mpunze.
Kama Kigoma.
Mpunze Kahama. Kahama Mpunze.
Kama ni Shinyanga. Bibi yako aliitwa nani?
Aliitwa
Ondoka, mwachie kwa jina la Yesu. Bibi yako aliitwa nani?
Mwanamande. Keliba.
Elibaha na Mhande.
Keliba Mwanamande.
Elibaha. Inua mikono yako juu tumuondoe na mawakala wake wote. Elibaha na Mhande. Toka kwa jina la Yesu. We, fanya, achia maisha yako. Wewe unakuja kwenye ndoto. Toka. Toka. Mwachie kwa jina la Yesu. Umekaa miaka mingi na kurudisha Shinyanga. Toka. Achia maisha yako kwa jina la Yesu. Mwachie. We na Mhande. Ondoka. Jivue. Msogeze hapa. Mungu ni pendo.
Apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda.
Alikunywa maji yule.
Ndiyo.
Mungu hajakuacha.
Ndiyo.
Hajakuacha.
Amina.
Mungu hajakuacha.
Amina.
Mungu hajakuacha.
Amina.
Usiogope. Umeolewa umeoana na huyu mume ndoa?
Hapana.
Alikupa tu ujauzito.
Naishi naye.
Ametoa mahari kwenu?
Ndiyo.
Anakuoa lini?
Bado hatujapanga.
Funga naye ndoa haraka, sawa?
Sawa.
Haya maisha unayoenda nayo wachawi watakutesa sana.
Sawa.
Si uliota unazaa mtoto alafu anatumbukia kwenye kitu. Kabla ya huyu mtoto kuzaliwa uliota ndoto mimba yako ikiwa na miezi 6 kwamba umezaa mtoto ukamuona lakini akatumbukia kwenye kitu.
Ndiyo.
Na ikatokea. Mungu anaenda kukupa zawadi nyingine, usilie.
Amina.
Inua mikono yako juu. Lakini kuoana na huyu mwanaume ndoa takatifu.
Amina.
Mama yake yupo?
Yupo.
Hakutaki. Si unajua hakutaki? Anahuzunika. Kaja amekuja na nani?
Nashangaa.
Shangazi uko wapi? Shangazi. Mama wa yule mwanaume hamtaki huyu. Unajua hilo? Huyu amefiwa na mtoto.
Sijajua kama mama mkwe wake hamtaki.
Huyu amefiwa na mtoto lini?
Ndiyo, wiki iliyopita.
Mimi nimesemaje? Nimemuulizaje? Nimemwambia wiki moja iliyopita umefiwa na mtoto?
Ndiyo, amesema.
Bado yuko kwako.
Ndiyo.
Mfariji, analia sana. Anamwambia Mungu kwa nini?
Amina.
Sababu ni kwa sababu hajafunga na yule mtu ndoa takatifu.
Amina.
Na upande wenu kuna watu hawajaridhika maisha anayoishi na yule mtu. Msaidie aoane kabisa ndoa au kivunjike.
Sawa. Sawa.
Mama ya yule bwana mtaki huyu. Lakini huyu ndiye mwenyewe anatakiwa kutengeneza.
Amina.
Sio yule mama, yeye.
Amina.
Umsaidie afunge ndoa takatifu, aishi maisha mazuri. Na mwakani mwezi kama huu atakuwa amefunga ndoa.
Amina.
Tunampenda yule mwanaume,
Ndiyo.
atakuoa. Sawa eh? Na haya matatizo hautayapitia tena. Mapepo ndio msumbua huyu, kwa jina la Yesu mwachie. Toka! Achia mwili huu. Ujauzito utakaoingia sasa hivi utazaliwa. Toka kwa jina la Yesu. Uchungu. Shangazi, asante sana kwa kumleta huyu kanisani. Leo moyo wake unapona. Ana uchungu wa kufiwa na mtoto wake. Nyosha mkono kwa huyu. Wewe ambaye uliwahi kuzaa. Wewe ambaye hujawahi kuzaa usinyoshe mkono hapo. Utapata ujauzito sasa hivi. Wewe ambaye uliwahi kupata watoto, nyosha mkono ili huyu apokee faraja. Baba, ninaomba neema yako juu ya msichana huyu. Naondoa roho ya uchungu ndani yake. Toka, mwachie. Mapepo ndio achiliwe. Mkaribu maisha yake kwa jina la Yesu. Toka! Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza. Anaweza yeye.
Poteza nini?
Nini?
Moyo wako una uchungu kiasi cha kufa, umekata tamaa, unamwambia Mungu si uniue.
Ni kweli.
Haufi leo wala kesho.
Kwa sababu kila ninachofanya mimi sifanikiwi, mambo yangu yanakuwa nashindwa hata jinsi.
Mume wako wa kwanza yuko wapi?
Amefariki.
Oh. Kuachia watoto.
Ameniachia watoto.
Mungu anaenda kukubadilishia haya maisha.
Amina.
Amekusamehe Bwana Yesu.
Amina, amina.
Amesahau kabisa.
Amina.
Anaenda kukufungua na utapata kibali katika jina la Yesu.
Amina, amina, amina. Amina.
Na chochote kilichojifunga kwa siri leo kinaondoka. Toka, achia moyo wako. Una boyfriend?
Ndiyo.
Muislamu?
Ndiyo.
Una boyfriend? Anaitwa nani?
Naitwa Mungu.
Mudi.
Ndiyo.
Mudi.
Ndiyo.
Mudi.
Ndiyo.
Mudi. Mudi si Mohamed.
Ndiyo.
Kifupi chake ni Mudi.
Ndiyo.
Ndio boyfriend wako.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Sasa hivi ni kugombana mtindo mmoja. Kila unapowaza kumwacha unajikuta bado unaye.
Ndiyo.
Hatari ninayoiona ni ujauzito. Mwambie Mungu, naomba unisaidie.
Amina.
Inua mikono yako juu. Wewe unaitwa nani?
Veronica Julius.
Wazazi wako wako hapa?
Mama yupo nyumbani, baba amefariki. Ndiyo.
Mimi leo nakufungua usipate ujauzito kabla ya kuolewa. Na nataka nikate haya mawasiliano yako na huu Mudi. Naona hayafiki mbali.
Amina.
Uko tayari?
Ndiyo.
Mimi nikikuombea inakatika kweli?
Ndiyo.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna uharibifu ndani ya maisha ya mtu hapa. Amen. Inua mikono yako juu. Pepo unayesumbua maisha ya Vero na kumletea watu ambao sio sahihi kwa maisha yake, kwa jina la Yesu toka. Tokeni mapepo maba kwa jina la Yesu. Kwa hili toka, toka. Fanya haraka. Naona? Nampenda Yesu. Nampenda Bwana Yesu. Na wewe umpende sana Bwana Yesu. Haleluya. Mpigie basi makofi na vigelegele. Maana anastahili heshima, anastahili utukufu. Nguvu zina yeye, mamlaka ina yeye, uwezo una yeye. Mpe makofi ya shangwe. Mpigie makofi Bwana Yesu. Umekuja na nani hapa? Nenda, hauna neno. Njoo. Unaitwa nani?
Kwa jina Godian.
Umeolewa? Umekuja kufanya kazi?
Eh?
Unafanya kazi?
Eh, nakaa na dada yangu.
Unafanya kazi?
Ana duka tunafanya wote.
Nataka nikuombee leo Mungu akupe kibali.
Amina.
Kama sikuombee hichi kitu ninachokiona ndani yako, ai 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 ai. Ikifika mwezi wa 4 huyu dada yako mtakosana vibaya. Na hata sasa kuna kutokuelewana kwa mara kwa mara.
Ndio.
Na dada yako ni mzuri, ana roho nzuri sana.
Ndio.
Lakini hichi kitu nisipokiondoa nikakirudisha kule kwenu, ni wapi?
Ndio. Kwetu Bukoba.
Nakirudisha sasa hivi.
Ndio.
Inua mikono yako juu. Mpe yule handkerchief yako. Nani yuko Bukoba? Dada yuko hapa?
Eh?
Dada yuko hapa?
Yupo.
Umemwaga?
Eh.
Umemwambia unaenda kanisani?
Eh.
Naenda Bwana Yesu akaniguse.
Ndio.
Ndio huyo anakugusa. Inua mikono yako juu. Pepo uliye ndani ya msichana, we ha ha anataka kukimbia. Njoo hapa. Nimekuona, haukimbii tena. Anafunguliwa leo. Sema lipua kwa jina la Yesu. Lipua.
Njoo. Huyu msichana anatakiwa apate mme mzuri, tena mwenye ana nyumba yake kabisa na gari yake na biashara kubwa. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo wewe unaondoka, huyo anakuwa huru leo.
Ndio.
Aya, ondoka kwa jina la Yesu. Mwachie. Mwachie. Inua mikono yako juu. Mwachie. Pepo uliye ndani yake, mwachie. Nasema mwachie kwa jina la Yesu. We, hujaondoka, mwachie. Leo anawekwa huru, toka. Leo namrudishia maisha yake. Toka! Aliporo. Toka!
Yote yanawezekana.
Toka! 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 Fanya!
Alipo Roho,
Yote.
yanawezekana.
Unaishi na nani? Unaishi na nani?
Mume wangu.
Una watoto wangapi?
Ndio. Wanne.
Leo nimekuita hapa mbele uniambie unachotaka, chagua kitu chochote unachotaka kwenda kufanya. Chagua unachotaka kwenda kufanya. Hawezi kuchagua kwa sababu yuko ndani yake anayemzuia. Inua mikono yako juu. We pepo, toka kwa jina la Yesu. Wewe unayemzuia ashindwe kuongea, asiende kufanikiwa, moto wa Roho Mtakatifu kuteketeze kwa jina la Yesu. Haraka, mwachie. Wewe umechukua nyota yake kipindi kirefu, atokwe na damu tu. Kweli, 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 na kurudisha makaburini. Kweli. Haraka, fanya haraka. Ondoka, ondoka. Achia pesa yake. Achia ndoa yake. Oh, kuanzia leo atakaa vizuri. Toka. Fanya haraka. Wewe huwezi kujizuia. Malaika, kata hiyo miguu yake kwa jina. Kata. Kata. Wale walinzi wake, malaika, fyeka. Na fyeka hiyo miguu. Na fyeka hiyo miguu. Na nyie mliomshikilia, haya. Fyeka kwa jina la Yesu. Aha. Aha. Malaika au waliomshikilia, fyeka. Kanta yabosha, roipa, zekea, tikentai yabo, haya karabasa, tairemo, ropa shaya, tia, kontai, ripazaika, tikiriboshaya, poya kenterebosi. Wamemshikilia. Tikerebosi, kantaya, raposhe. Hamna kitu, leo anafunguliwa. Anaambia tukubali, leo ni leo. Kaya teriamaya rapo atafanya biashara ya nguvu, tena atakuwa tajiri. Wewe uliyemfungia, uliyefunga miguu yake, moto kwenye hiyo miguu, achia moto, achia, achia miguu yake, fanya haraka. Ananiambia huyu afunguke. Mungu, leo ni mwisho. Ana
Mama, nakaa na mtu.
Oh, moyo wako na uchungu sana, kwa sababu kilichokuleta huku Dar es Salaam haujakifanya.
Ndio.
Uko kwenye maisha tofauti.
Ndio. Ndio.
Nataka nikurudishe kwa mama yako ukiwa umefanikiwa sana.
Aya.
Utatoka hapa ukiwa unaendesha gari yako mpaka kwa mama yako. Mungu anaenda kukutoa kwa huyu mtu. Umeniambia ni mtu, hujataka kumtaja hata jina.
Nafanya kazi. Niko naye pale mama.
Yuko wapi?
Yuko pale.
Pale wapi?
Amekaa pale.
Sayuni eh?
Hapana.
Ah. Basi msalimie kwa juu tu, watu hata wasimuone, maana Mungu anaenda kukufanikisha sana wewe.
Amina.
Aliyekuibia ile nyota ya kufanikiwa ya utajiri na muondoa, alafu Mungu anaenda kukutendea muujiza, na Mungu anaenda kumfanikisha sana huyu anayekaa na wewe.
Amina.
Huyu anayekaa na wewe ana matatizo mengi, lakini kwa yeye kukuleta hapa, neema inaenda kwenye nyumba yake.
Amina. Amina.
Neema, nasema neema. Unajua neema, kuna kitu kinaitwa neema. Anaitwa nani?
Sijajua jina lake lakini hata yeye alikuja hapa mbele.
Ah, basi na mimi jina lake sijui, lakini achilia neema huko huko uliko usije.
Amina.
Pepo uliyefunga maisha ya msichana ukamtoa Songea ukamleta hapa, na sasa umevuruga maisha yake kwa jina la Yesu. Ondoka. Upesi. We. Tokeni wote ndani ya huu mwili, ni mali ya Yesu. Toka. Majoka mliotumwa kuharibu maisha yake, kumpindisha, kwa heri. Nasema fanya haraka, fanya haraka. Kwa heri. Kwa heri, acha maisha yake. Nyosha mkono kwa huyu dada. Ni wewe tu
Bwana, ni wewe tu,
Ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana,
ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu
Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, wewe tu,
ni kimbilio letu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe,
ni wewe tu Bwana, wewe tu,
ni wewe msaada wetu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, wewe tu.
ni wewe Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yahweh, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu,
ni wewe Bwana, kimbilio langu
wewe tu, ni wewe
Kweli.
Unakaa na nani?
Na mama ipo Gongo la Mboto, mimi nakaa Tabata Kimanga, nyumbani ambapo alipotuachia baba yetu nyumba.
Mama yuko wapi? Kwa nani? Wewe ni jina lako nani?
Denisi.
Denisi, unatakiwa umtumikie Mungu, ndio maana kaua vitu vyako vyote.
Sawa sawa,
Unajua? Unajua?
ndio,
Unajua? Lakini iko nguvu ambayo imekufunga, ambayo Mungu anaenda kukufungua leo. Umezunguka sana wewe, sana.
ni kweli kweli
Makanisa mengi. Yaani umezunguka katika kila eneo, dawa nini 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 za vya kienyeji.
kweli ni kweli.
Lakini huyu Yesu leo anakupumzisha na mateso. Nimesemaje? Nimesemaje?
Yesu ananipumzisha na mateso leo hii.
Lini? Sasa hivi. Ile nguvu iliyokufunga, iko pepo iliingia ndani yako. Kuna mahali ulienda.
Ni kweli
Kuna mahali ulienda ukasikia upepo umekupitia.
kweli.
Upepo. Toka, mwache. Leo unaondoka. Mwachie. Mwachie. Sharifu. Sharifu. Ndivyo Sharifu alivyoingia. Toka, toka kwa jina la Yesu. Maisha yake leo yanarudi na nyota yake leo inarudi. Huyu ni kijana, ni mtumishi wa Mungu. Ay, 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 ay. We, kwa nini umemfunga? Ondoka, nakurudisha Zanzibar. Wewe ndiwe Bwana.
Omega, maisha yangu na kutolea wewe ndiwe
Wewe ndiwe Bwana.
Alfa, maisha yangu na kutolea
Endelea.
wewe,
Toka.
maisha yangu
Toka. Achia maisha.
kutolea wewe ndiwe,
Wewe ndiwe Bwana.
wewe ndiwe maisha, maisha, wewe ndiwe, wewe maisha, maisha, wewe ndiwe, wewe maisha, maisha, wewe ndiwe Bwana.
Pigie Bwana Yesu makofi. Njoo, njoo, njoo kaka. Nabii anakufungua namna ulivyofungwa. Kama walikuloga akakuzunguka na Roho Mtakatifu leo anakuzunguka kwa jina la Yesu. Naona wengine wanasema nabii anamzunguka. Namfungua jinsi yule jini alivyoingia ndani yake na mimi namtoa vile vile. Aliingia kiupepo upepo na sisi tunatumia pumzi ya Bwana Yesu kumfungua. Haleluya. Nikwambie, Mungu ameamua kuingilia kati vita yako.
Amen, amen,
Amen. Ile nguvu imeondoka leo.
amen,
Lakini uendelee kuja tena ili nimulike kama mambo yako shwari, nikuonyeshe pa kwenda kutumika.
amen. Sawa,
Uende na amani. Kwani uliwahi kuniona? Uliwahi kuniona? Uliwahi kuongea na mimi? Mimi nimejuaje upepo ulikupitia nguvu ikaingia ndani yako?
kwa uwezo wa Mungu.
Ulisikiaje hapa?